Nataka tu tufahamu kwanza kitu ambacho kimefanyika hapa kina maana gani kwa tasnia ya habari ya Tanzania.
Kwanza ni kikubwa ni ile partnership kwamba leo MultiChoice amepartner na Vodacom kuweza kuifanya Showmax iwe digital zaidi. Digital kwa sababu gani? Showmax sasa imehamia kiganjani kwenye handheld device, kwenye simu za mkononi, kwenye smart TV na kwenye tablets. Sasa watu wengi walikuwa wanauliza saa nyingine English Premier League lazima aangalie kwenye DStv, mtu mwingine anakuwa safarini na kwa sehemu yake ya biashara. Sasa Showmax imekuja kutoa suluhu ya hilo. Kwa kwanza, kwa vitu kama EPL kwa kutumia vifurushi vya Vodacom na kwa kutumia Showmax ya MultiChoice vimesogea kwenye kiganja, la kwanza. Lakini la pili, Showmax ina content nyingi, lakini la kufurahisha zaidi, content asilimia kubwa zaidi ni ya Watanzania. Utaona tamthilia nyingi na vipindi vingi vya vijana wa Kitanzania, producers wa Kitanzania, cast wa Kitanzania, cameramen, directors ambao na yenyewe inakuza ajira, lakini inachukua content ambayo tumezoea kuiona hapa Tanzania kuipeleka kwenye regional level kwa maana ya nchi za Kiafrika, lakini kuipeleka globally kwa maana ya dunia nzima. Kwa ni jambo kubwa kwenye tasnia ya habari kwa maana kuhabarisha umma, lakini content nyingi za Kitanzania ziko kwenye Kiswahili. Kuna lugha ya Kiswahili na yenyewe nayo itapata fursa yapata platform ambayo ni regional, na ni kwa sababu ya collaboration ya Vodacom na MultiChoice. Ni kitu ambacho kimetengeneza mashirikiano ambayo na taasisi nyingine zinaweza kugeza ni kunini? Kukopi ili kuweza kutengeneza safari kubwa zaidi ya kidigitali, na kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshazindua Tanzania Digital Economy Strategy ya miaka 10 kuanzia 2024 mpaka 2034. Kwa ni kazi yetu sisi kama wadau, wizara na wadau mbalimbali kwenye sekta ya kidigitali kuweza kupita kwenye strategy ile na kuweza kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais.
Wakati mnatekeleza mkakati huo, tunaona changamoto kubwa ni smartphone penetration.
Ndio.
Kama wizara mnajipangaje sasa kuhakikisha mnaongeza upatikanaji wa hizi smartphone ili waendane na haya mabadiliko yanayofanyika kwa sasa?
Sasa umesema vizuri kwamba kwenye digital economy kuna mambo mengi. Kuna mambo ya connectivity, kuna mambo ya coverage. Nadhani unafahamu mradi wa Digital Tanzania Project ambao unapeleka minara ya mawasiliano, makampuni na yenyewe yanafanya kazi ya kuongeza, kuna mkongo wa taifa chini ya TTCL, yote hiyo ni connectivity. Lakini baada ya kupata connectivity lazima mwananchi awe na device, na penetration ya smart device zikiwemo smartphones iko chini. Ziko jitihada, na jitihada hizi zipo za serikali, zipo za sekta binafsi. Kuna mpango Vodacom wanaouendesha ambao na sisi kama serikali tunausupport. Kikubwa ni kuhakikisha either smartphone ama simu yenye sifa za smart zinapatikana kwa Watanzania wengi zaidi. Na nikuthibitishie kwamba kazi kubwa inafanyika na wizara, kazi kubwa inafanyika na sekta binafsi, milango bado iko wazi kwa watu wote wenye kuweza kuleta solutions ambazo zitasaidia kuwa na smart devices ama devices zenye features za smart ili ziweze kusaidia Watanzania waweze kuaccess mtandao kwa maana ya internet, lakini kwa gharama nafuu zaidi kuliko ilivyo sasa.
Swala la mwisho, Mheshimiwa Waziri, kama litakufaa utalijibu. Kama tumeona juzi tangazo la Skylink wanakuja kwa ajili ya
Utaharibu shughuli ya watu.
ndio sasa ukikuta mjumbe unamaliza.
Baadaye itakuwa ndio lead story, tutamaliza shughuli zote za wenzetu hao.
Sawa.
Haya.
Na kingine tuligusia swala la content na tuliona hapa watu wa MultiChoice wamesema moja ya kazi watakayofanya ni kufanya kazi na vyuo vikuu kuweza kupata wale watu wa maudhui ambayo kama wizara kwenye ile eneo tunajipangaje, lakini tunakabilianaje na changamoto za maudhui ambazo zinatoka magharibi zenye shida?
Hiyo tutaitengea siku nyingine. Ndio. Ndio. Kwanza niwapongeze sana MultiChoice. Unajua kuna street smart na kuna school smart ama book smart. Vyuo vyetu vilivyotajwa hapa University of Dar es Salaam na vyuo vingine vinafundisha wanahabari, vinafundisha watu ambao wanaweza kufanya kazi za, unajua habari na sanaa imeungana kwa karibu sana. Na wako wasanii wengi wa mtaani ambao wamefika mbali, wako maproducer umewaona hapa kina Kefa na wenzake ambao wamepata vile vile training kupitia MultiChoice. Kwa hiyo niwapongeze MultiChoice kwa kuona ni wakati sasa wa kuchukua wanafunzi wa kwenye vyuo vikuu kuangalia curriculum zao na kuweza kuzirelate na soko ama mahitaji ya soko. Mimi naamini hii ikifanyika itakuwa ni mchanganyiko mzuri baina ya book smart na street smart ambayo itatengeneza tasnia ambayo sasa tumeipeleka kwenye regional level na global level kuweza kuwasaidia sasa wasanii wetu wawe na content ambayo inaweza sasa ikawa na sura ama na ile hadhi ama ladha ambayo itaweza sasa kuweza kukonga ama kuweza kucapture regional market na global market.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Madam, sitamsindikiza au tumalize kabisa?